Chifu mwenyeji Chihoma, kwa niaba ya machifu wote ambao wamehudhuria hapa. Hili ni eneo kubwa ambalo tunalithamini sana la uongozi katika nchi yetu. Ninyi ni viongozi wa jamii. Tunaamini kupitia kwenu sauti zetu zitafika kwa haraka na kwa usahihi. Nikiwa kama kaimu kamishna wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kati, Chief Chihoma, nipo katika jamii yako. Ujumbe wangu kwako, lakini ni ujumbe wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, ni kwenda kuihamasisha jamii kuondokana na kuachana na tabia mbaya. Tabia mbaya tunazozisema ni za kwenda kuzalisha dawa za kulevya, kuzisambaza dawa za kulevya au kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kuna dawa za kulevya nyingi ambazo tunazitambua, lakini katika maeneo yetu tunapata changamoto kubwa sana la kilimo cha bangi, na tukienda kanda jirani wao wanatumia sana mirungi. Kwa hiyo salamu kubwa tunaziomba kwenu mkiwa machifu, lakini wazee wa kimila, sauti zenu tunaamini zinafika mbali na zinafika kwa nguvu kubwa. Tunaomba twende tukahamasishe jamii kuondokana na kilimo, usambazaji, lakini pia matumizi ya dawa za kulevya. Na eneo la kilimo ni eneo baya zaidi kwa sababu wanaenda kuharibu mazingira. Tunapohitaji kutunza tamaduni zetu, wanetu wanatakiwa waone miti yetu ya asili, lakini tukienda kuikata miti kwa ajili ya kuzalisha dawa za kulevya, tutakuwa tumewadhulumu uzazi wetu na uzazi wa wanetu.
Katika jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Alhaji Jabiri Musa Shekimweri amesisitiza kwamba ni maadili ya Kitanzania, uzingatiaji wa mila na desturi zetu ambazo zinatutaka tuwe raia wema, kujiepusha na tabia mbalimbali ikiwa ni pamoja na utumiaji wa dawa za kulevya. Na hii haishii hapo tu kwenye utumiaji, lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anasisitiza jamii, hasa viongozi wa kimila ikiwemo na machifu, kusisitiza au kuwaonya wananchi kujiepusha na kilimo haramu cha mimea kama bangi na dawa zingine za kulevya ambazo zina madhara makubwa sana kwa taifa letu na ambazo zinapelekea vile vile kuharibu nguvu kazi, hususan vijana ambao wanachanganyikiwa na kuharibikiwa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya kama bangi na madawa mengine ambayo tunayafahamu.
Kwa majina naitwa Jailos Adam Chihoma, ni mjukuu wa Chifu Chihoma, yaani ni chifu mtarajiwa kwenye himaya ya Bwibwi. Leo tulikuwa na sherehe ya kimila ambayo ilikuwa inahamasisha vitu vingi kuhusu utamaduni au kufanya ibada ya kimila kumuomba Mungu. Tofauti na ibada ya kimila au tambiko, leo tumejifunza kuhusu kuepukana na matumizi ya dawa za kulevya. Ni vijana ndio wanakimbilia sana kwenye hivi vitu vya madawa ya kulevya. Vitu sio vizuri kwa afya, vinadhoofisha afya, ni uraibu ni mkubwa sana. Kwa hiyo ushauri wetu tulikuwa tunashauri sisi kama machifu vijana kuepuka hivyo vitu. Sisi kama machifu tutatumia vikao vyetu kutoa elimu kwa jamii, maana sisi jamii natusikiliza sisi machifu. Tutatoa elimu kuhusu vijana wetu waepukane na matumizi ya madawa ya kulevya.